Wakati dirisha la usajili likiwa limefunguliwa rasmi kwa timu za ligi kuu ya NBC Championship na timu ya vijana, zipo tetesi za wachezaji hatari wanaosemekana wamesajiliwa Yanga na Simba, lakini kwa leo naomba nikupitishe kwa wale wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga mpaka sasa. Mchezaji wa kwanza anayesemekana tayari amesajiliwa na klabu ya Yanga ni Ecua Celestine, raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 23. Ecua anacheza nafasi ya ushambuliaji lakini pia anacheza kiungo nambari 10. Kama unavyomuona amesimama kwenye penalty, huyu ni miongoni mwa wapigaji wazuri sana wa mikwaju ya penalty. Ecua msimu uliopita alikuwa ni mchezaji wa ASEC Mimosas aliyekuwepo kwa mkopo katika klabu ya Zoman FC ya nchini kwao huko nchini Ivory Coast, ambapo Ecua katika msimu ulioisha alifunga mabao 7 na kutoa asisti 4 katika ligi. Klabu ya Yanga inatajwa kuwa imemsaini tayari mchezaji huyu kwa mkataba wa miaka 2 baada ya kumaliza mkopo wake akiwa ASEC Mimosas, ambapo amewatesa sana magolkipa huko nchini kwao, na huyu ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuja kumaliza changamoto katika klabu ya wananchi Young Africans. Ecua tayari ni mwananchi, lakini pia hata yeye mwenyewe Ecua amethibitisha hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ukiangalia pale athletes akaweka Roman FC, lakini baadaye ameongeza Yanga SC ya Tanzania. Na ukiangalia pia amewahi kupita timu ya vijana ya under 23 kwa maana umri wa miaka 23, na ajenti wake ndo hao ambao amewaweka hapo kwenye bio yake, ama unaweza ukaona kwenye profile yake, utambulisho wake ameweka kwamba yeye ni mchezaji halali wa Young Africans, na hii ni kwa sababu amesaini mkataba tayari. Mchezaji wa pili ni Musa Bala Conte, kiungo wa CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Mchezaji huyu ni raia wa Guinea mwenye umri wa miaka 21. Conte, taarifa za ndani zinaeleza kuwa amesaini miaka 2 Young Africans. Baada ya vita kubwa kati ya Simba na Yanga usiku wa jana, rais wa Yanga Hersi Said inasemekana alituma ofa kubwa zaidi kwenda kwa Conte na CS Sfaxien, na ofa hiyo imekubalika na pande hizo mbili, hivyo dili imekamilika. Inasemekana Conte ameahidiwa na Yanga kupewa gari, nyumba ya kuishi pamoja na mshahara mnono, huku akihakikishiwa nafasi ya kucheza katika kikosi cha wananchi Yanga Afrika. Mwingine ni Suleiman Coulibaly, beki wa ASEC Mimosas mwenye umri wa miaka 23, raia wa Ivory Coast. Huyu bado hajamalizana naye, lakini yupo jijini Dar es Salaam na mazungumzo yanaendelea vyema. Kuna uwezekano mkubwa beki huyu kuweza kujiunga na wananchi Young Africans, na ikumbukwe kwenye nafasi hiyo Yanga wana mabeki lakini bado wana uhitaji mkubwa wa mabeki, hususan mabeki wakati watakaosaidiana na mabeki Ibrahim Bacca, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Lakini pia hata hivyo ukiachana na hivyo, hata upande wa kushoto ambapo mpaka sasa mabeki waliopo ni Shadrack Boka, wengine wakitajwa kwamba yawezekana wakaondoka mwishoni mwa msimu huu. Nyota mwingine ni nahodha wa klabu ya Simba, si mwingine ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Huyu naye ni miongoni mwa nyota ambao inasemekana klabu ya Young Africans wanamnyemelea kweli kweli, na tayari inasemekana wamefungua rasmi dirisha la mazungumzo na nyota huyu wa timu ya taifa ya Tanzania ambao mpaka sasa Mohamed Hussein ni mchezaji huru na yupo kwenye kambi ya timu ya taifa nchini Misri Ismailia, lakini tayari wameanza mazungumzo na mambo yakienda sawa, Yanga wataenda kusaini mkataba naye. Ambao mkataba wao ulimalizika Jangwani ni pamoja na huyu mwenye furaha zaidi, si mwingine ni nahodha msaidizi wa klabu ya Young Africans Dickson Job, ambaye pia ameongezwa miaka 2 ya kuendelea kusalia Jangwani. Mudathir Yahya Abbas Muda Boy naye inasemekana tayari Ameongeza miaka 2 kuendelea kusalia Jangwani. Mudathir Yahya Abbas mkataba wake umetamatika msimu huu na tayari amesinya tena mkataba mwingine wa kuendelea kusalia Jangwani. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia leo, na hao ndio wachezaji ambao tayari Young Africans wamejiwekea umiliki wao. Nikimaliza hapa, baadaye baadaye nitakuletea pia orodha ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao mpaka sasa wamesajiliwa. Tetesi nasema wametia wino. Hii ni Kowak TV.